Mbona unakaa kimya tena?
Kazi yangu boda boda.
Sijui hata nikujibuje.
Unaweza usinijibu kwa sasa kwa sababu huenda imekuwa ghafla kwako, lakini unaweza kuniachia tu hata namba yako ukanipa hivi.
Sina simu.
Ah, sio kweli bana. Huwezi kukosa simu, mimi naamini.
Kweli sina simu.
No, sio kweli. Unajua wewe ulivyo na unachokiongea kwamba una simu haifanani kabisa. Mimi nishakukuona zaidi ya mara mbili unaongea na simu ukiwa unapita pale kijiweni. Unaweza ukachukua namba yangu kwa sasa ukanifikiria, lakini ukiona kama kuna kitu nimekwambia kikakuuzi ukaniblock au ukafuta. Au hata kama hutakuwa na mimi. Mimi kwa sababu mimi nafanya mishemishe zangu za barabara, unaweza kuwa unanicall tu unanipa deal fulani na kupeleka sehemu fulani, mazingira fulani hivi. Maisha yanaenda fresh.
Mimi sina simu.
Mimi najua huwezi kukosa simu. Please be.
Sawa, nakupa namba ila sitaki usumbufu. Na sitaki unicheki mpaka nikuanze mimi.
Kijiji chetu kimekuwa na vilio na machozi. Kuna vifo vya ghafla sana, hasa vya umri mdogo. Kijiji kimejaa taharuki. Nimekuja hapa, naomba mnisaidie kufumbua hili fumbo.
Malkia wa micheche, hii ardhi imejaa laana na watu wataendelea kufa.
Inamaanisha watu bado wataendelea kufa?
Lakini leo najiuliza, bado upo upande wangu, au utanigeuka ghafla nikaachwa katikati ya njia yangu? Usibadilishe moyo wako bila kuniambia, usinigeuze kuwa
Wow. Mimi kwangu naitia 35, so nitakucall hapo utaiona.
Sawa.
Basi poa, asante.
Naomba usinipigie kwenye hiyo namba mpaka nikutafute mimi mwenyewe kwa sababu hiyo simu ni ya shangazi yangu.
Wewe sio na wasiwasi, kuwa na amani.
Haya.
Hapo hapo.
usinipoteze, mapenzi yetu yabaki salama milele. Oh. Nakumbuka zile siku tulicheka bila sababu, tukiota maisha mazuri, tukipanga kesho yetu.
Shoga, umejua kunifurahisha. Umjengo wote shoga yangu na umiliki wewe. Umempa nini ubaba kakuachia hii nyumba? Si tunatembea huko sijui Mbagala, Chama, tunakutana na wanaume zetu shoga yangu. Tunaambulia ku request wa bwana. Inatufikisha nyumbani tunajiona wakishua. We mjengo wote huu shoga yangu umempa nini? Au umetoa na vitu vya hatari? Kwanza umelipiwa miezi mingapi hapa?
Mwaka shogangu.
Shoga mwaka.
Mwaka shogangu.
Ndugu yangu unafeli wapi? Ita marafiki, kine Fatuma, sijui kine Aisha, weka Kigoma hapa tu enjoy. Haujui hata kujimwaga, haujui kula bata. Shoga yangu unafeli wapi? Sio kwa mjengo ningekuwa mimi. Mimi. Sio kwa suhuyu. Ningeweka Kigoma mundani, pangechimbika humu mpaka asubuhi. Kwanza ndo kwanza ningemleta na bwana wangu wa Chamanzi apige na kijimu kidogo.
Sasa mimi nataka niende. Si unajua tena majukumu ya kazi.
Ndio mpenzi.
Nataka mimi nikukimbie, sawa?
Yes baby.
Naomba niletee simu yangu pale. Wow.
Sasa mimi nataka nikimbie.
Alafu baby, kila siku nafunga safari kwa Mbezi chini na kuja kukufuata wewe. Kila siku unaleta roji baby. Nimechoka. Kwa nini usinioe tu niwe mwanamke wako wa ndoa ndani? Baby, nimechoka. Kwani mimi na kasoro gani baby? Eti. Ukinitizama. Mimi ni mwanamke niliyokamilika. Nina tizi, nina titi tatu. Nina titi, nina tumbo alafu nina ta. Unaonaje mpenzi?
Wow.
Kinakusubirisha nini? Au unataka uchelewe chelewe mkute mwana si wako? Baby, nimechoka.
Oya, mchune hapa mjini, kula akiba weka hapa.
Sawa shoga yangu.
Sijui umeliweka akilini?
Sawa, nitaita tu.
Haya.
Nitaweka.
Mimi nimemaliza mwenzako. Yaani hapa naongea na maanisha.
Nitaweka tu shoga yangu.
Haya sawa.
Nitakwambia.
Just tupige maselfie hapa maana nimeipenda nyumba yako. Wewe acha tu.
Haya shoga yangu.
Ewe bwana anaonekana kitambi.
Yule yule unamjua.
HB. Shoga yangu hongera. Je, tupige selfie si hapa. Nakwambia, yaani nyumba ndio imezidi kunichanganya akili mwenzio.
Ndio hivyo shoga yangu.
Kaka samani, tunaomba tupige picha hapa.
Ah, okay. Bila shida. Bila tatizo.
Huu mjengo huu ni hatari shoga.
Ndio hivyo shoga yangu unavyoona.
Kama sehemu za kupumzikia ndio hizi.
Sasa usikia? Ah, mnataka picha za TikTok au picha za kawaida kawaida zile za zamani au mnataka toleo jipya?
Piga toleo jipya.
Au sio? Sasa wekeni pose ambalo nalitaka mimi, maana toleo jipya sio la kawaida.
Oh, haina shida.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, ila na enjoy.
Au sio? Mimi nataka wewe kama ikiwezekana uchichome kidogo.
Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache, misumari hii nigongele, kwa nini wanapata wachache? Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache, misumari hii nigongele, kwa nini wanapata ni wachache? Hasira, hasara, nina maumivu ya mapenzi moyoni, kili kala nazitafuta mchana juani. Hasira, hasara, nina maumivu ya mapenzi moyoni, akili kala
Alo, hii
Kaka, hizo picha zako.
nazitafuta mchana juani.
ndio imetoka kuliko zote.
Kaka unanikosha.
Hii ndio imetoka kuliko zote.
Shoga yangu.
Kazi yangu,
Hapa bado unajua yaani sina hata cha kuongea.
kazi yangu,
Karibu shoga yangu.
Wewe kaka anaonekana ni bonge la HB. Kitambi vipi?
kazi yangu.
Kawaida mama. Karibu.
Asante. Asante.
Sasa Shem, unajua ugumu wa kupiga picha. Nimechafuka hapa, nimegaragara, kwa hiyo kuna sehemu hapa tumboni kwangu kulikuwa kujakaa sawa, utumbo umeflash pale. Kwa hiyo nina njaa hapa, nina ubao shemeji.
Kuna wali jikoni kaangalie.
Ah.
Kuna wali.
Nina ubao shem, soma siara ujue.
Nenda, kuna wali jikoni.
Au sio? Ah, basi twende kwa.
We tangulia tu tunakuja. We tu nenda tutakuja.
Wewe tangulia tunakuja.
Da. Okay, poa.
Huyu kaka ana mambo.
Kuna nyumba nilikuwa nimekodi mami kwa ajili ya kufanyia mradi fulani. Lakini sasa ile nyumba ngoja nitaongea na dalali Mapipa, hebu aende akaangalie vile vitu vya ndani. Angalie kizima ni kipi, au ikiwezekana kama vifaa vyote vitupwe, au achukue dalali Mapipa akuingizie vitu vipya.
Ndio maana nakupenda mpenzi.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mtoto unalipa wewe.
Yaani baby, sio kwamba ninalipa tu. Ninalipa na chenchi inabaki.
We.
Alafu pia ninafaa kwa matumizi. Na imethibitishwa na TBS.
Wow. Viwango vya TBS. Basi sawa, usijali. No. Nimekuambia uvae. Twende kidogo kale kuku.
Bata mtoto kanyonye maisha. Ah, unafaa kunyonya maisha. Sio mnakuwa na hivi videreva bodaboda vimekaa hivi yani upande upande. Wewe usije ukasubutu.
Unanipenda sana, ingawa nishatendwa sana.
Sio vitu vyangu.
Najaribu kusahau yaliyopita, ila moyo wangu na nafsi yangu vinapingana. Natazama ili nione mwanga tena, ila mbele yangu kimetanda kiza. Napapasa nipate tumaini tena, mikono yangu nachomwa na miba.
Jamani, mbona speed hivyo? By the way, asante. Nishafika, nilikwenda hapo dukani.
Sasa asante ya nini dada, nimekupa lift.
Ni sawa tu, sasa Tanzania tumeumbiwa hilo neno asante. Ni asante.
Sikiliza sister, samani lakini. Ila mimi na shida namba yako tu hapo.
Namba tena.
Na shida namba yako. Tena.
Pole kaka. Kiufupi sina simu.
Dada, muogope Mungu basi unachokiongea ujue.
Sina simu ndio, sasa niogope Mungu, niogope Mungu, nishakwambia sina simu.
Sasa simu si hiyo hapo au?
Okay, hii simu sio ya kwangu. Ndio maana sema hivyo.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa shida yangu namba. Mika boda wewe. Mika boda. Usiniambie nimekupa lift. Wakati wewe unaninyima namba, sio kweli?
Mbona kuona kichaa eh? Kwani kutoa namba lazima?
Unasikia? Mtu anapokupa wema na wewe jitahidi kumpa mtu mwenzako wema. Na shida namba yako sister. Hapo umefika salama fresh. Cha msingi namba yako.
Pole kaka, mimi kiufupi sina simu.
Dada, muogope Mungu. Unaposema una simu afu mimi nakuona simu na niambia hivyo afu una simu dakika za mwisho mimi naiona. Inakuwaje yani?
Kuhusu simu sio ya kwangu. Ndio maana nimekwambia mimi sina simu.
Jifunze usipende kumuongopea Mungu ujue simu unayo, sio hapo naiona.
Simu ya ndugu yangu ndio maana nakwambia hivyo.
Mtu anapokutendea wema na wewe jitahidi kumtengenezea mwenzio wema. Mbona unapenda kunifanyia hivyo wakati nimekuomba simu, nimekupa lift umefika salama.
Kaka, mbona mimi naongea lugha ambayo mimi na wewe tunaelewana, yani lugha ambayo tunasikilizana.
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Nimekwambia
Nadhani huyu mtu mshamjua.
Ndio.
Sawa sawa. Sharti ni kwamba huyu mtu hatakiwi kufa.
au natafuta wewe.
Tunabishana.
Nisikilize, hayo natafuta wewe. Cha pili, kukupa namba ya simu sio lazima. Kwa hiyo usinilazimishe.
Wewe unanipigia kelele mimi. Mwanaume anapoongea wewe mwanamke kaa kimya. Wewe kama nani?
Mimi niachie. Niachie.
Oa, sikiza, nigee nauli yangu au nigee namba ya simu. Chagua kati yao mawili.
Nauli?
Oa. Sikiliza, mimi sio chekelea. Mimi sio chekelea. Oa, mbona chukulia baridi?
Bwana niachie kwanza, niachie.
Tulia kwanza.
Kaka vipi bwana, niachie bwana.
Usiniambie nikuachie, nigee nauli yangu basi.
Nauli gani?
Nimekutoa Sinza, nimekufikisha hapa. Hutaki kunipa nauli yangu.
Sita.
Chagua kati unipe nauli yangu au namba.
Bwana niachie bwana.
Wewe. Wewe. Tulia.
Chukua sasa, chukua. Shenzi wewe. Mwenzi kumbe utapeli mkubwa wewe.
Mimi tapeli.
Ndio.
Wala ambiaje mimi tapeli? Wala ambiaje mimi tapeli? Wewe, viatu vyako na vitaka.
Nini bwana, niache bwana.
Viatu vyako na vitaka wewe.
Nakupa mwenyewe sasa, nakupa mwenyewe, nakupa mwenyewe sasa.
Viatu vyako na vitaka. Viatu vyako na vitaka wewe.
Toka.
Wewe mimi sio saa 2 wewe.
Niache, nakupa mwenyewe, nakupa mwenyewe.
Toa viatu basi. Fanya fasta basi. Fanya fasta.
Sawa, wewe mwizi tu una lolote.
Sikiliza. Kazini kwangu kuna kazi na mimi nipo kazini. Unapopanda pikipiki yangu lazima ulipe nauli. Umekataa kunipa namba. Afu wewe.
Namba ilikuwa lazima.
Au nikuvue na nguo. Wewe.
Tushachukua. Au nataka roho yangu.
Tumeelewana? Kinachohitajika ni boda boda. Na hili ni agizo kutoka kwa nani? Kwa bosi wetu. Sisi tumeelewana?
Ndio.
Narudia tena. Huyu mtu hatakiwi kufa. Kinachohitajika ni boda boda. Sisi tumeelewana?
Nakuelewa.
Afu wewe.
Bwana tunakusogea nyuma.
Ndio.
Bwana niache, bwana niache.
Oa, macho macho.
Niache.
Macho macho. Macho macho.
Niache bwana.
Oa, vipi hapo?
Fresh vipi mkali?
Utawala.
Utawala na usikiliza vipi tena? Bora pia kelele. Kwa nimemtoa Sinza nimemfikisha hapa na alipofika.
Wewe umemtoa Sinza wapi huyo? Wewe si yake Salehe huyo rafiki yangu.
Kwa mimi dada yake Salehe najua alikotokea. Nimemtoa Sinza nimefikisha hapa na yangu hataki kunipa 7,000. Wewe vipi wewe?
Umetoa Sinza.
Oa mjomba.
Saa yako yenyewe naitaka. Oa 4 5.
Oa mjomba.
Hapa tuchekelee wala nini? Sikiliza.
Kumbe unijui vizuri.
Leta sasa tumalizane. Leta sasa tumalizane.
Sikupi saa yangu. Sikupi saa yangu nimekwambia sikupi. Niache bwana.
Oa mjomba, sikiliza basi. Sikiliza hapo, hao ni wanawake. Kwa nini unagombana nao hivyo ndugu yangu?
Bwana chukulia poa wewe. Mimi nipo kazini mjomba, macho macho, silali kisa natafuta hela.
Ndio uko kazini baridi.
Nipo kazini.
Baridi, mimi nakugea simu yangu nabaki nao, mimi nakugea 7,000 yako.
7,000 sawa, chai 7,000.
Nakugea simu yangu, nikifika kijioni nakugea simu nani hela yako.
Baridi tembeze hiyo simu basi ikae chonjo hapo.
Mgea sasa vitu vyake.
Sasa nitatoaje wakati wewe hujatoa nani mazingira ya simu? Wewe vipi mjomba naishije sasa? Hapa mjini mjomba.
Mkanyagie basi sasa.
Baridi. Baridi hapo. Oa sikiliza wewe mama mtu. Siku nyingine ukiniona ujue mimi nipo kazini.
Toka mwizi mkubwa.
Wewe usiniambie mimi mwizi. Wa takutia. Wasikiza mjomba na wewe. Kwa dakika au masaa. Saa 12 ifike, wewe umeshaletea 7,000 alafu simu yako ujue uchukue.
Sio saa 12 mimi
ukizingua mimi naishi nayo.
Nikigoka hivi nakupa 7,000 yako.
Baridi maliza kaa chizi hapo.
Oa sikiliza, wewe panda boda.
Asante.
Mimi nafanya kwa ajili ya Salehe na shemeji yangu, sio kwa ajili yako.
Ingawa moyo wangu unavuja damu, lakini wewe kwangu ndo tabibu wangu. Japo kinywa chako kimenyamaza, ila matendo yako kwangu yananitosha. Ingawa moyo wangu waliujeruhi wengine.
Sawa sawa. Waweza ondoka.